Ukisikia Yohana anasema lile tulilolijua, ametumia ginosko. Anasema na mikono yetu ikalipapasa. Yohana anakwambia kama mnamsema Yesu, mimi nilikuwa kwenye kifua chake, nimempapasa, ninamjua. Hata wakati wanauliza nani atamsaliti, Biblia inasema wakampungia mkono mwanafunzi aliyekuwa kifuani mwake, wakamwambia muulize ni nani anayemsaliti. Mwanafunzi huyu hakuwa mwingine, ilikuwa ni Yohana. Yohana anasema Yesu kama ni kumpapasa, nimempapasa. Ndio maana Yohana peke yake ndiye anayeandika maneno haya, akasema yule mwanafunzi apendwaye. Yaani anajisema mwenyewe. Ndio sababu na mimi ninawaambieni mlioko hapa, usisubiri mtu mwingine akwambie unapendwa kule mbinguni. Jiambie mwenyewe. Yaani wakati unatembea mwenyewe inatakiwa, maana shetani anakusikiliza kwa karibu. Inatakiwa utembee mwenyewe kidogo alafu ucheke mwenyewe. Mwenyewe tu. Yaani mwenyewe kabisa, hamna mtu mwingine hapo. Alafu shetani ataanza kuwaza anacheka nini? Alafu unaongeza kicheko kabisa. Jamani, napendwa mbinguni mimi. Yaani mpaka shetani anaona wivu. Haleluya. Kwa sababu unamjua Yesu. Haleluya. Usione Daudi kuna mahali mpaka anasema wengine wanazungumzia magari, wengine wanazungumzia fahari. Anasema wanajivunia mali zao, lakini sisi tunajivunia jina la Bwana wa majeshi.